Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Ofisi ya kijiji cha MTYANGIMBOLE kilichopo halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma imechomwa moto na watu wasiojulikana leo majira saa 11 alfajiri na kusababisha hasara ya nyaraka za serikali ya kijiji kuungua na moto. Huyu hapa mkurugenzi wa halmashauri ya Madaba, Shafii Mpenda.
Hasara kubwa, mali zote za ofisi ya kijiji zimeteketea pale ndani. Kwa kweli binafsi kama mkurugenzi mtendaji nimesikitishwa na, lakini niseme tu kwamba lazima sheria na haki itendeke, kufahamu kwamba nani ametenda hili jambo na wananchi hawa ili waweze kutendewa haki yao.
Je, wakazi wa kijiji cha Madaba wanazungumziaje tukio hili la kuchoma moto ofisi?
Kwa jambo hili la MTYANGIMBOLE ambalo limefanyika leo, na mimi nasema sio leo tu, hii tabia MTYANGIMBOLE ipo, watu tunajiuliza kwa nini. Kuna mheshimiwa, kuna gari la mtu pale amepewa, amechomewa moto bila sababu. Tunaenda tunafika mahali kuna watumishi wengine wako hapa wamechomewa moto nyumba zao.
Kina mama msaidieni huyu basi.
Yaani tatizo liko wapi MTYANGIMBOLE?
Kama patakuwa na mkutano wa hadhara ukatangazwa, tujae wote hapa, kila moja aseme nani tunayemhisi amefanya hiyo kazi, tusimfumbie macho. Lakini hamjui mtu huyu. Tukija hapa tukapiga kura za siri, hatuwezi kumkuta huyu mtu. Mimi najitoa sadaka, waje wachome, kwa sababu alishaanza kuchoma. Mkuu alikuja kwangu na alikuta kuna barua moja yenye matusi kweli kweli, anaye mpaka leo, sijui umeweka akiba.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Songea, Paloleti Mgema, analiagiza jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina ili kuwabaini wale wote waliohusika na tukio hili.
Sasa kama serikali hatuwezi kunyamaza, ni lazima tuchukue hatua. Hatua ya kwanza, jeshi la polisi nimewaagiza wafanye uchunguzi wa kina ili yeyote yule ambaye atathibitika kwamba amehusika katika tukio hili achukue hatua kali za kisheria ambazo zitasababisha mtu mwingine asijaribu kufanya tukio kama hilo. Lakini jeshi la polisi peke yake hawezi kufanikiwa kuwapata wahusika bila kupata ushirikiano kutoka kwenu. Kwa ndugu wananchi, lazima tutoe ushirikiano kwa jeshi letu la polisi hata kwa njia ya siri, ili kuhakikisha kwamba tunampata kama ni mmoja, kama ni kikundi, ili tuondoe hujuma hizi ambazo zinarudisha nyuma maendeleo ya wananchi, ili shughuli za serikali zisisimame, ziendelee kufanya kazi. Kwa hiyo naomba sana nitoe agizo kwa viongozi wote mliopo hapa, watendaji, anzeni kutafuta tofali mtakapokamilika, na mimi nitatoa mifuko hiyo 20 ya simenti. Kazi ya ukarabati ya jengo ianze mara moja.
Kwa habari hii na nyinginezo, tembelea www.ruvumatv.com. Pia ungana nasi katika Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Ruvuma TV. Bila kusahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ya Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kupata habari pindi tu zinapotufikia. Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.